Kuhusiana na uamuzi ambao uliotolewa. Idadi kuu ya Wakenya tuseme wamefurahia uamuzi huo, na vile vile vyama ambavyo viko kwenye mchakato hivi sasa wa kampeni pia wanasema ni hatua nzuri kuhakikisha kwamba swala la uwazi linawekwa sawa kabisa. Na nimeweza pia kusikia baadhi ya Wakenya wengine wakizungumzia swala hilo, wanasema kwamba ni vyema mambo yakiwe wazi, maanake anayeguswa na unyasi mara nyingi hushtuka akidhania ni nyoka, ni kitu ambacho kimetokea. Tunataka kwenda kwenye mada yetu ya pili, lakini kuna lolote la kumalizia kufunga mada hii? Brian, nikianza nayo.
Mimi nilikuwa nataka tuzungumzie huu mjadala ambao umeuleta saizi wa kusema ambao wananasa wanasema tulinde kura na wakasema ya kwamba okay.
Tutaingia huko. Kuna vitu muhimu kwanza lazima niwaelezee Wakenya.
Naam. Cha muhimu ni sheria. Na mimi kama msomi wa masuala ya sheria na masuala ya utawala pia, mimi ni mmoja wa wale ambao wamekuwa wakipigania demokrasia nchini na tuhakikishe ya kwamba tumevipa vile vitengo ambavyo viko vinaitwa tume huru.
Aha.
Kwa mfano katika katiba yetu 15 yaashiria vizuri kwamba hivi vitengo vipewe ile nafasi ambayo labda majukumu yake imetwikwa kuyafanya, na ikiwa tutaweza kuwa kwa mfano ningesema vizuri kwamba ikiwa tunaweza kuamini benki zetu na pesa zetu, ikiwa mimi mwenyewe nitaweza kuamini KNEC na mtihani wangu watasahihisha vizuri na waniletee kile ambacho kitaniridhisha, Kiswahili ngumu nakwambia.
Ridhisha, ndio.
Basi kwa nini basi tusipatie tume kama hizi huru wa kutekeleza yale majukumu pia yametwikwa kikatiba?
Aha.
Ikiwa tutakuwa pale mchezaji fulani anapoenda kufunga mabao ama bao lake, basi sisi tuonekana pale tukiving'oa vile vikingi vya goli na kuvipeleka mbali kidogo, ama kwa kimombo tunasema change the goal post, basi pale tutakuwa tunapiga hatua moja mbele na mbili na tatu nyuma.
Goalpost. 10 nyuma.
Kwa hivyo hiyo kwangu hiyo si sawa.
Manzu, tukimalizia mada hiyo, niseme tu umegusia jambo la watu ambao wanaguswa na kijinyasi wanafikiria ni nyoka.
Safi kabisa. Ndio.
Sisi kama taifa la Kenya ni lazima tukumbuke historia yetu ya kwamba kuna wakati ambapo tuliguswa na nyasi hiyo tukafikiria ni kijinyoka, na tulipogeuka kweli kulikuwepo na nyoka.
Tukapata ni nyoka.
Wanasema kwa kimombo, you fool me once is shame on you, fool me twice is shame on me, kwa sababu tumeyapitia haya mambo, na ndio kwa maana tunasema ukiona mchakato ambao unataka kuhakikisha kwamba kura zetu ni za huru na haki, hili ni jambo ambalo linafaa kushangiliwa na kila Mkenya, ya kwamba tukiingia katika uchaguzi huu kila Mkenya aridhike kwamba uchaguzi huu ulikuwa ni wa huru na haki. Kwa hivyo hata baada ya mahakama hii kusema kwamba wale ambao tuliwakuwa na shauku nao waendelee kuchapisha hizo kandarasi, hizo karatasi za upigaji kura, basi ni mzigo mkubwa zaidi kwetu, haswa watu wa NASA, kuhakikisha kwamba ule uoga wa ile nyoka ambayo tuko nao haifanyiki, isikuwe ni nyoka kwa kweli. Na ndio kwa maana nataka tuingie katika mada hii ya polling station ya kwamba sisi lazima tuwe macho,
Tosha.
Twende pale
Tosha.
nyoka hiyo ikija tugonge kichwa.
Sifuna.
Safi kabisa. Bob.
Nadhani nawaunga mkono wenzangu kauli zao za busara za kutupeleka mbele kama taifa.
Aha. Aha.
Nirudie tu kwa uamuzi, na nataka kurudi kwa ule uamuzi wa Mahakama Kuu kwa sababu ya muktadha wa katiba, kwamba ile kauli yao ya kwamba wakati ule walifutilia mbali, walibatilisha ile zabuni kwa sababu ya ukosefu wa ushirikishaji wa umma.
Wananchi, rai za mwananchi.
Ehe. Na kulikuwa na mambo kadha wa kadha ya kuongezea na kuelezea kwa ziada. Niseme kwamba na hayo ndio mambo ambayo nasema kwa sababu ni suluhu, tukisonga mbele tusisahau ushirikishaji wa wananchi, public participation, ni muhimili muhimu sana, nguzo muhimu sana katika katiba yetu.
Ndio. Aha. Katiba, ndio.
Kwa hivyo tukisonga mbele, kwa sababu ndio tulisikia ile changamoto ambayo IEBC walisema kwamba walikuwa nayo kuweza kutekeleza ile kauli ya IEBC ya Mahakama Kuu, hasa katika utoaji wa zabuni.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Nisisitize kwamba mimi nilifurahia ile kauli wakati ule kwa sababu ilijaribu kutukumbusha sisi kama Wakenya kwamba kuna mambo ya muhimu sana katika katiba ambayo taasisi, asasi, sisi kama Wakenya tumeyasahau, tumeyabeza. Na kauli yao kwangu ilinifurahisha kwa sababu iliweza kutukumbusha swala kama lile ambalo tunaliona kwamba si la muhimu sana linaweza kutumika, ingawaje kwa sasa kwa kupitia makauli ya Mahakama Kuu kwamba ilikuwa ni makosa, lakini tukumbuke ya kwamba kimchakato Na kwa kujenga tuseme miafaka ambayo tutaweza kutumia. Haya ni mambo ambayo ni ya uzito sana na lazima tuyatilie mkazo tunapozidi kusonga mbele.
Safi kabisa. Naomba nilete hii mada sasa kiundani zaidi.
Naam.
Nadhani mtazamaji na msikilizaji unafahamu kwamba kumekuwa na mpango fulani unaojulikana kama Adopt a Light na Adopt a Polling Station.
Adopt a polling station. Mama Passaris sio, Mama Passaris yuko kwenye mawazo yako sana.
Kumradhi, kumradhi, sio huko, sio huko, niweni radhi waheshimiwa.
Adopt a polling station.
Adopt a Polling Station kumaanisha kwamba Mkenya anatoka na anakuwa macho katika vituo vya kupigia kura kuhakikisha kwamba masuala ya wizi wa kura hayako tena ama hayatatokea. Hii ni kulingana na NASA.
Naam.
Lakini kwa upande mwingine watu wa Jubilee wameipinga sana, na nitakumbuka juzi tu ama jana kaimu waziri katika masuala ya ulinzi ambaye ni Fred Matiang'i pia alitoka akasema kwamba hawatoruhusu. Kuna kijitabu hapa ambacho ndio mwongozo uliotolewa na tume ya IEBC, mtazamaji na msikilizaji, ambacho ningependa kusema kwamba katika kifungu cha 10 hapa kwenye kitabu hichi kinasema kwamba hawa ni kina nani ambao wanaruhusiwa kufika katika vituo vya kupigia kura na hata vya kuhesabia kura. Who are the persons allowed in the polling stations and tallying stations ama tallying centers? Wafuatao basi, kuna voters, hapa nazungumzia wapigaji kura wenyewe, maafisa wa IEBC, maafisa wa polisi, kuna yule afisa mkuu ambaye anatoa uamuzi wa mwisho na kuna naibu wake pia. Kuna pia wanajulikana kama polling clerks wale, kuna wawaniaji pia wanaruhusiwa. Tukiendelea, kuna wale ambao wamethibitishwa kufika pale kama mawakala, iwe ni wa vyama huru ama vyama ambavyo viko katika mchakato ule wa kura.
Maajenti.
Kuna waandishi wa habari ambao pia wamethibitishwa, sio mwandishi tu ambaye amethibitishwa. Kuna wale waangalizi wa kura, nadhani umeanza kuwaona wameingia kutoka jumuiya ya Ulaya, kutoka hapa Afrika pia. Na mwisho kabisa, mtu yoyote ambaye amepewa ruhusa hiyo na tume ya IEBC. Swala langu kuu hapa kwa ndugu Sifuna hapa labda, kwa nini NASA inaamua kuja na watu ambao labda hawako katika mpangilio huu?
Naam. Kwanza ni muhimu kwanza tuelewe hii watu tunaita adopt a polling station wana kazi gani, Manzu. Na jambo la pili ambalo Wakenya ni lazima waelewe, kuna tofauti kati ya kwa mfano hapa tuko ndani ya studio yako, kura zinapigiwa kwa mfano hapa ndani.
Ndio.
Kuna tofauti kati ya hapa ikiwa polling station na hii compound ya Standard Group ambayo imezingira area hii yote. Sikio, kwa mfano sheria inasema kituo cha kupigia kura katika ile radius ya 400 meters, hiyo ndio kituo cha kupigia kura. Sisi tunataka mambo mawili yafanyike kwa hawa watu ambao maajenti tunawaita wale wa adopt a polling station. Kwa mfano IEBC imesema kila polling stream itakuwa na watu 700. Na kwa kawaida watu hawa wapiga kura wanaishi pamoja, ya kwamba ikifika wakati fulani, tuseme saa 5 ya mchana, tutaweza kuwa na watu ambao wanaweza kutueleza ya kwamba watu idadi fulani wamepiga kura na watu idadi fulani hawajapiga, na tunajua kwamba hawa ni kina nani, kwa sababu hawa ni watu wanaishi pamoja. Kwa mfano Manzu, ndio wao ndio tunazungumzia.
Hao watu mnaozungumzia ndio hao, lakini hawako katika orodha hii.
Nimekuambia kuna tofauti. Hawa ambao unazungumzia ni wale ambao wako ndani ya polling station pale ambapo wapiga kura wanapewa makaratasi wanatik. Hiyo list yote umesoma.
Ndio, ndio.
Na lakini nimekueleza kwa hiyo radius ya 400 hapa nje,
Lakini pia IEBC wako na umbali wa sehemu ambao mtu
Mita 700.
huo umbali ndio nimezungumzia hiyo mita 400.
hahitajiki kuwa pale. Ndio.
Sasa ndio nakuelezea kwamba sisi tunataka hao watu wawe katika hiyo area ya mita 400.
Aha. Aha.
Watatueleza kwamba katika kituo hiki cha kupiga kura imefika saa 5, hatujamuona fulani, hatujamuona fulani, kwa sababu watu wa NASA tunajua kwamba uchaguzi huu unaenda kukua ile kwa kimombo tunaweza kusema turnout election, ya kwamba ni wajibu wako wewe kuhakikisha kwamba wapiga wako kura wamefika katika kituo. Utahakikisha vipi? Ni lazima uwe na information ya idadi gani imepiga kura wakati upigaji kura unaendelea, na ni nani hajapiga kura. Hawa watu wanajulikana, tunaishi nao. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya watu. Namba 2, wakati ya kuhesabiwa kwa kura, wawe pale wahakikishe kwamba mambo yote yanaenda sawa sawa wakati wa uhesabu wa kura. Na tunataka kutoa kauli moja tu, ndugu yangu Manzu, ya kwamba Mheshimiwa Matiang'i ni lazima awe anajua kwamba yeye kama mtumishi wa umma achague wakati huu wa kura kama yeye bado ni mtumishi wa umma ama atakuwa mpigaji debe wa Jubilee, na kwamba maswala ya usimamizi wa kituo cha kupiga kura kisheria Ina ambatana na shirika la IEBC peke yake.
Maliza tumpatie fursa. Aha. Peke yake.
Umeona IEBC wametoa mwongozo.
Ndio.
Hakuna shirika lingine ambalo linahitajika kutoa mwongozo ama kuongeza kwa mwongozo ambao IEBC imetoa.
Safi kabisa Sifuna, tumekupata. Mtie, hatua hii mnaionaje katika Jubilee pale?
Asante Alimanzu na Bwana Sifuna na kundi lake la wananasa, nawatakia kila laheri kwa hayo wanayoyatenda.
Asante. Asante.
Kwanza nikumbushe kidogo hasa upande wa historia kidogo, na tuwe wazuri wa kukumbuka masuala ya historia hapo nchini.
Aha.
Unapokumbuka yaliyotendeka mwaka wa 2007, mwaka wa 2008 kwamba Kenya ilijipata pabaya, kwamba tulivurugana, kulikuwa na vurumai hapa na pale. Na ndiposa tume la Kriegler likawa pale likatokea na mapendekezo kadha, na hapo ndipo Agenda 4 ilizaliwa.
Ndio.
Na Agenda 4 ilikuja na vitengo kama hivi vya IEBC, polisi, utendakazi wa tume la kupigana na ufisadi na kadhalika. Na ikiwa pendekezo lao lilikuwa ni kuvipa hivi vitengo nguvu ya kufanya kazi na kujisimamia bila kuingiliwa, basi ilimaanisha kwamba ni vyema vipewe hiyo nguvu kikatiba, na ikiwa watakuwa wanatenda kazi kama tume wasiweze kuingiliwa.
Aha.
Basi ikiwa sisi wenyewe kama Wakenya, vile nilivyouliza kwamba tunaweza kuamini benki na pesa zetu ambazo ni za maana sana nikiangalia, na pia tunawapa nafasi ya kutusimamia masuala kama hayo. Basi ikiwa pia katiba nayo imepatia vitengo kama hivi nafasi ya kufanya kazi, basi mbona tusivipe nafasi ya kufanya hivyo bila kuingilia? Ikiwa wananasa watasimama na kusema pale watapeleka halaiki, Operation Linda Kura, nimesikia mengi wakiyasema, basi mimi nitaona ya kwamba ni kama hali ya vurumai kupatikana pale huenda itakuwa ya ukaribu mno. Cha muhimu ni kwamba vitengo vya polisi viko pale kuhakikisha kwamba kura inaenda kwa njia nzuri.
Aha.
Na ukumbuke kuna ile ilikuwa inaitwa Technical Working Group ya ilikuwa inajumuisha IEBC, vitengo vya polisi na vitengo vingine ambavyo vilikuja kwa pamoja vihakikisha kwamba masuala ya upiga kura yameenda sambamba.
Aha. Asante. Safi kabisa, umeelezea vizuri.
Naam.
Manake kwa upande mwingine ndio nampa yeye naja na swali hapa kwamba hamuoni mtakuwa mnaleta hali ya wasiwasi,
Anataka kuingilia labda. Naam. Naam.
Naam.
hali ya kutoaminiana katika zoezi kama hili. Kumbuka kura ni kitu cha siku moja tu.
Naam.
Manzi, wacha kwanza nikukumbushe kwamba katiba yetu haiwi suspended wakati wa upigaji kura.
Kabisa.
Unajua kwamba kuna ile Article 37 ya right of assembly, for as long as wewe umesimama pale kwa amani, ya kwamba hauvurugi wapiga kura, hauinterfere na wapiga kura, hauko katika eneo ambalo linaweza kuzuia ama kufanya ngumu kazi ya IEBC, basi wewe ni Mkenya ambaye unakubaliwa kuwa katika sehemu hiyo. Namba 2, anasema kuhusu vitengo vya polisi. Na Manzu, mimi nimesema kwamba ni lazima tukumbuke historia yetu kama taifa, na ni kwa nini watu wanaogopa hicho kijinyasi kikikuguza, unasikia, naam, unasikia ni kwamba kuna nyoka pale, kwa sababu utakumbuka kulikuwa na madai katika uchaguzi wa mwaka wa 2007 na hata iko kwenye Kriegler Commission kwamba kuna
Waruka suti.
Ndio.
vitengo fulani vya polisi ambavyo vilitumiwa labda kuhakikisha kwamba kura inaibiwa.
Aha.
Hii ni madai ambayo yako katika historia ya taifa letu la Kenya.
Aha.
Kwa hivyo kusema kwamba maafisa wa polisi wako pale na ni marafiki zetu, pia sisi tuko pale. Wewe umedumisha amani, hauna vurugu na mtu, hauwazuii wapiga kura kuingia ama kutoka kwenye kituo. Wewe unahakikisha kwamba ile sajili ambayo umepewa ya kwamba kwa sababu sajili ya wapiga kura wote katika kituo ni jambo ambalo tumesema lazima liwekwe wazi, itakuwa pale.
Lakini ikiwa mko na maajenti pale watano, maajenti wako pale, mbona msiwaamini wale maajenti watano?
Ajenti yuko ndani mahali pa kupigia kura tiki, kwa sababu wana kazi yao.
Na nje.
Kwa mfano kumsaidia.
Mbona mweke halaiki kule nje?
Naam, sasa umeanza
Mutie, subiri kidogo tu Mutie
Naam.
kuharibu mjadala,
tafadhali.
Samahani basi,
tulikuwa tunaenda
Subiri,
lakini
vizuri.
samahani
Tulikuwa
yanikera kidogo.
kidogo tu.
tunaenda vizuri. Maajenti wa chama wana kazi yao specific, ya kwamba ajenti hawezi kutoka katika kituo aje atujulishe kwamba kuna fulani hajapiga kura.
Aha.
Yeye anahakikisha kwamba makaratasi yanapewa kulingana na sheria, ya kwamba naam, naam,
Ninavyokuelewa hawa watu watakao katika ule mpango wenu wa Adopt a Polling Station ni kuhakikisha kwamba wanawarai wananchi wengine wajitokeze waje wapige kura.
naam, umenielewa, ushanielewa.
Hiyo ndio kazi.
Hiyo ndio kazi muhimu zaidi, kwa sababu nilivyokueleza, it's a turnout election.
Kwa manufaa ya msikilizaji na hata mtazamaji, hebu rudilia.
It is a turnout election, ya kwamba wacha, nimeulizwa swali, wacha nijibu.
Sifuna kidogo.
Manzu, huu uchaguzi utategemea ni mrengo gani utahakikisha kwamba supporters wao wanafika kwa wingi katika vituo vya kupigia kura.
Kuna uhakikisho gani kwamba kutakuwa kuna utulivu, kuna amani wakati huo na hawa watu ambao watakaokuwa pale?
Mimi mwenyewe nakuambia kama wakili wa NASA ya kwamba hawa watu ambao tunawatuma kwa polling Station, wale wa Adopt a Polling Station kwanza wamepewa ile training, wamepewa training, si watu tu ati
Ndio. Kumaanisha hivi sasa NASA inaendelea kuwachukua na kuwapatia mafunzo.
Naam, kabisa wapo, na mimi mwenyewe nimewaona, hata tunawafunza sheria.
Watakuwa labda na vidhibiti yani, ama watakuwa na vitu vyote kuwajulisha kwa umma kwamba wao.
Watakuwa na identification ya kuwajulisha kwamba hawa ni wa Adopt a Polling Station.
Asante, asante sana Mutie.
Labda kidogo kidogo kabla Bwana Mkangi aingilie, kidogo tu sekunde 30 peke yake.
Kidogo Mkangi, tunataka kumalizia hapa na Mkangi. Aha.
Ukiangalia majukumu ya IEBC ni kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kupiga kura na kujitokeleza kwa wingi. Ikiwa hayo majukumu tukaweza kuyatoa kwenye IEBC tuweze kuyapa NASA na washirika wake, basi pale ndipo ndio naona basi kuna tashwishi kidogo Bwana Sifuna, wasiwasi.
Wasiwasi. Aha.
Manake ikiwa tutajumuisha halaiki ya watu pale, hata kama ni mita 1000 kutoka kituo cha kupiga kura, wewe ukiangalia kituo kimoja, kwa mfano tuseme upande wa Eastlands ambapo vituo viko kwa ukaribu zaisha, ikiwa halaiki itaweza kujumuika pale kutoka asubuhi tangu tupige kura mpaka jioni zihesabiwe, basi pale hali ya wasiwasi itakuwa imepanda kila wa kila dakika.
Sekunde 30 zaisha. Aha. Aha. Wasiwasi. Asante sana. Nadhani ameweza kulizungumzia swala hilo la
Manzi,
Basi hapo aweze
wasiwasi.
ukitaka kujua ukweli, IEBC yenyewe haijatamka lolote kuhusu hii mpango wa NASA, lakini ni wanajubilii peke
kutuelezea vizuri.
Asante sana.
yao ndio wanalalamika
Asante sana. Bob, hebu tushauri hapa ama tuweke sawa. Hii ni sawa kwa vyama, sisemi NASA ama bali vyama kukaa nje ya lile eneo ambalo ustahili kuwa mita 400 pale, ukae nje na uweke watu maalum kuhakikisha kwamba wanawashawishi Wakenya wengine, tokeni mupige kura wakati ambapo ni siku ya kupiga kura.
Nadhani pengine tukirudi kwa historia pia na muktadha wa huu mpango wa Adopt a Polling Station, ni kwamba ni mfumo ambao ama mkakati ambao NASA wanaigiza ama wanaazima chama cha National People's Party
Ndio. Aha.
kule Ghana.
cha kule Ghana, ambacho sasa ndiko kiko hatamuni,
Aha.
Chama tawala.
chama ambacho kinatawala.
Aha.
Na wale walitumia hii mbinu katika uchaguzi uliopita mwaka jana, kwamba kama chama waliangalia jinsi chaguzi za hapo awali haswa mbili ambazo walikuwa wamepoteza kushikilia dola zilivyoendeshwa, na wakaona ya kwamba ziada ya kufuatilia kanuni na mikakati ambayo ilikuwepo ambayo walikuwa wanatumia, kama ni mikutano ya halaiki, kama ni maejenti ambao hata ukiangalia katika sheria ya Ghana, Presidential and Parliamentary Elections ya Ghana, ukiangalia sehemu ya 19 kuhusu maejenti ama mawakala ni sawa kabisa na ya hapa Kenya, sehemu ya 30 ya Elections Act kwamba kila chama kitaweza kuchagua maejenti moja ama mgombea anaweza kuchagua kama chama kitachagua.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Aha.
Kwa hivyo ni sawa. Kwa hivyo hawa NPP mwaka jana walitumia wakasema kwamba kwa sababu hatuamini mchakato, hatuamini kwamba tume, kwa sababu pia
Kuna nyoka, nyoka.
Tunazungumzia zile asasi ambazo zinazohusika wakati huo.
kwa hivyo hawa wakachukua mikakati yao ya ziada ya kuhakikisha kwamba wanachunga kura yao, wanahamasisha wananchi ili waweze kujitokeza na kupiga kura kwa wingi, na mwisho wakaweza kuibuka washindi.
Aha. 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 Ndio.
Ndiposa NASA wameweza kuagiza ama kuigiza ule mfumo. Tukiangalia katika muktadha wa sheria, nimetaja kwamba na ametaja kwamba mambo ya kikatiba ibara ya 37, ukiangalia sheria ya uchaguzi ya Kenya, na kama nilivyotaja ukiangalia ile ya Ghana, kwa sababu ni mifumo miwili ambayo sasa tunalinganisha comparatively, utaona kwamba na pia ukiangalia kijamii kwamba taifa la Ghana na la Kenya na hasa Afrika tunasema we are very low trust
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Society.
societies, kwamba hatuamini, we are very low trust societies.
Hatuamini asasi zetu. Aha.
Na haswa sasa tukileta muktadha pia wa huu unyasi, na kimombo wanasema once bitten twice
Twice
Twice shy.
shy, kwamba sasa NASA wameonelea lazima watumie mikakati yoyote ambayo wanaweza kutumia, ila tu iwe inakubalika kisheria na kikatiba.
shy. Aha.
Kwa hivyo nadhani kwa sasa, na ni vizuri mheshimiwa ametuelezea changamoto ambayo hata mimi nilikuwa nayo hapo awali ni je, hawa ambao watatumiwa kama mawakala wa ziada watakuwa ni wale mawakala waliodhamiriwa katika sehemu ya 30 ya sheria ya uchaguzi, na je wataambatana pia na zile kanuni za kama ni mita 400 ama ni wangapi wanakubalika kusalia katika eneo la kupiga kura.
Aha. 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 Mhm.
Kama hapo wataambatanishana na sheria na kanuni, Na nimeweza kusoma pia kwamba NASA wanadhamiria kukutana na IEBC
Mhm.
Kuwaelezea. Naam.
kuelezea ni jinsi naweza kupata mwafaka mzuri, basi sioni kama kuna shida yote.
Ndio. Aha.
Lakini kama itakuwa ni mfumo ambao ama mkakati ambao utaendeshwa bila kanuni ama bila IEBC na bila wananchi kuhamasishwa na kujua kazi za hawa mawakala wa ziada ama waangalizi.
Aha.
Pengine tatizo ni kwamba tunatumia neno wakala, yani agent, pengine hawa ni waangalizi wa
Agent.
Waangalizi.
ziada.
Naam.
Aha.
Na ile kazi ambayo wataweza kufanya siku ile, kama zile kazi hazitakinzana na kanuni na sheria, basi hiyo ni mikakati ya ziada ya kisiasa ambayo upande wote unaweza kutumia kuhakikisha kwamba itaweza kushinda.
Asante sana Bob Mkangi, tutakuja tuendelee upande wa radio, tunamalizia TV, lakini siwezi kumalizia bila kushika hisia zenu mtazamaji, kabla tukurushe upande wa radio kidogo. Mianya yote ya wizi wa kura imezibwa, la msingi ni kuwa rais apeane uongozi. Asante sana Kevin Junior, hapa ni kupitia mtandao wa Twitter pale. Naendelea kuangalia hisia zako. Dominic Sago anasema huu ni upuzi na nia ya kuzusha rabsha. Nadhani ameweza kuzungumzia swala la rabsha hapa. Agents wao waweze kufanya kazi hii kwani watasajiliwa. Ameweza kuelezea namna ambavyo mchakato utakavyoendelea baadaye. Pia kupitia Facebook hapa Radio Maisha, this is very true, yani ni kweli kabisa. NASA haina nia ya kuiba kura. Kama agent atakuwa mmoja na wale watu wa GSU wenye watakuwa pale kuiba kura, huwa wanasema anaweza tumia hiyo advantage kufanikisha wizi. Asante sana Muthoka Nick. Niko na Antonio Koech anasema failures are failures forever even if they go to the sky and back. Asante sana. Anthony Musili anasema sidhani, naona hata wakishinda mchana wa Mungu hawatapewa nafasi ya kuongozwa na wale ambao walio mamlakani kwa sasa. Tuliona miaka ya nyuma, kumaanisha kwamba huenda ikaendelea. Hizi ni hisia zenu mtazamaji kupitia Facebook hapa. Timothy Rucho anasema hii Kenya mwizi ni mwizi tu. Kama kituo cha polisi kinaibiwa, ni kipi kitazuia kura za NASA kutoibiwa? Meanwhile, tumepita Jericho na tunakaribia Jerusalem. Asante sana mtazamaji, nafikiri muda wa KTN News mpaka sasa ni hapo tunakamilisha, lakini tunakuja tuendelee kwenye Radio Maisha.